Mwanamke aliyeuawa katika eneo la Roysambu ametambuliwa kama Rita Waeni Muendo mwenye umri wa miaka 20 na mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha JKUAT. Kulingana na taarifa kutoka kwa familia ya mshukiwa wa mauaji hayo, mshukiwa huyo wa mauaji alitumia babake Waeni ujumbe akitaka malipo ya shilingi 500,000 ili kumwachilia huru. Fedha alizotaka zilipwe chini ya muda wa saa 24. Haya yanajiri huku polisi wakiendelea kumsaka mshukiwa mkuu wa mauaji hayo ambaye bado yuko mafichoni.
Rita Waeni Muendo mwenye umri wa miaka 20 na mwanafunzi wa masuala ya mawasiliano katika Chuo Kikuu cha JKUAT ametambuliwa kama mwanamke aliyeuawa kinyama Roysambu siku ya Jumapili. Taarifa kutoka kwa familia iliyotumwa kwa vyombo vya habari walisema kuwa Waeni aliondoka kwa shangazie eneo la Syokimau Jumamosi akisema ameenda kumwona rafikie. Hakurejea siku hiyo na familia ilijua kuwa kuna hali ya hatari Jumapili asubuhi mwendo wa saa 11 wakati babake alipata ujumbe kutoka kwa simu yake akitakiwa kulipa shilingi 500,000 kwa aliyedai kumteka nyara. Familia ilihusisha polisi na maafisa wa upelelezi na uchunguzi ukaanza. Wakati huu wote, mtekaji nyara alituma jumbe mbili akisisitiza familia kulipa fedha hizo. Familia inasema kwa kushirikiana na maafisa wa usalama waliweza kutambua mwili wa Waeni na kuthibitisha kuwa ndiye aliyeuawa kinyama eneo la Roysambu. Wanasema wanaamini kuwa alikuwa akiwaitisha pesa hata baada ya kumuua mwana wao. Familia iliyoomba kupewa muda wa kumwomboleza mpendwa wao wamewarai maafisa wa upelelezi kuwakamata wahusika na kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Hesabu ya kwenda Kikuyu ndio nirudi.
Haya yanajiri huku maafisa wa upelelezi Kasarani wakiendelea kumsaka mshukiwa mkuu wa mauaji hayo. Haya yakiendelea Kasarani, katika eneo la Wakairu Juja, kaunti ya Kiambu, maafisa wa usalama wamepata mwili wa mwanamke mwingine aliyeuawa na kutupwa barabarani karibu na mto Ruiru. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.